Mwanangu umekuwa umekuwa iliyobaki nyodo, una adabu, una akili, baba gani kidogo dogo. Mwanangu umekuwa. Gogo,
Nakusikiliza.
mbona saizi na mchana mchana yote hii?
Amna, nimekuja. Nimekuja kuambia kwa nini tunachelewa kumkabidhi Kigoli vitu vyake.
Gogo, Gogo, Gogo. Ah, kwani haya mambo tungezungumza kilingeni usiku?
Hapana, muda unakwenda Sultani.
Kwani Gogo, wasiwasi wako nini? Alafu nisikize nikwambie, Kigoli ni mdogo sana.
Nakusikiliza.
Kigoli bado ni Kigoli. Tukimkabidhi yale majukumu mapema, Gogo, itakuja kutugharimu. Na ndio maana ninavutavuta muda kwanza ili umri wake uende uende.
Hapana Sultani, mkubwa yule. Tuwahi kumkabidhi Sultani.
Gogo, nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana.
Nakusikiliza.
Yule umri wake kwa sasa hivi ni umri wa upumbavu, umeelewa? Kwa hiyo atakuja kubananga, atakuja kubananga.
Hawezi kubananga Sultani, hawezi kubananga. Tumkabidhi Sultani, muda unakwenda.
Gogo, nisikilize. Nisikilize Gogo.
Nakusikiliza.
Yule pale kwa sasa hivi,
Ndio. Ndio.
tukisema tumkabidhi Gogo, itakuja kutugharimu sisi. Sisi tutakuja kupata tabu, kwa sababu itakuwa tunafanya kazi mara mbili sasa, kazi za kumwangalia yeye na kazi za kwetu sisi.
Hakuna.
Gogo, nielewe.
Tunamwelekeza ataelewa tu, mtu mzima yule. Usicheke Sultani, usicheke.
Gogo, sasa ngoja nisikize Gogo. Nimeshaelewa kwa nini wewe unaogopa. Wewe unaogopa kwamba watu watamharibu?
Ndio.
Kwamba vivulana vya hapa vitamharibu?
Ndio.
Nisikilize. Mimi ndio mzukuru wa Jangu wa Jangu bo.
Nakuelewa.
Mimi huyo nie mzukuru wa Jangu wa Jangu bo. Hakuna mbwa yoyote anaweza kumharibu Kigoli. Sawa? Mie ndo mzukuru wa Ngubo. Au niye mzukuru wa Ngubo, niye huyo. Hakuna mbwa yoyote atakayeweza kumharibu Kigoli. Hebu twende bwana, kwa sababu mchana watu watakuja kustukia bure. Hebu twende bwana.
Kwaheri. Tena siku nyingine basi.
Hebu toka mbele yangu hapa.
Gogo, ndugu yangu,
Ndio kaka.
sikiliza nikwambie bwana Gogo, kilinge kitaki mchezo.
Nakusikiliza kaka. Sana.
Kilinge ni watu na watu wenyewe.
Ndio sisi.
Oh, kilinge Gogo kafara, bila kafara hakuna kilinge, na kafara atakuwa atoe sisi.
Unaotoa ndio sisi. Mimi nakuelewa vizuri.
Sisi tunatakiwa tutoe kafara, lakini pale katika kilinge
Ndio.
wewe ikifika kipindi cha kafara
Wanakaa nyuma.
kimya, yani kama umezimia kimya.
Wanabunda.
Sasa hii tabia hii tutakuja kuoneshana.
Kweli.
Sio kama umenielewa?
Na mimi nimekuelewa.
Yaani tutakuja kuoneshana kwa sababu kila mtu ana uchungu na cha kwake.
Simba tunatoa.
Mimi nimetoa babangu, nimetoa mama yangu, nimetoa mke wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimetoa baba yangu, nimetoa mama yangu, na mwanangu ndio huyu.
Ndio. Ndio. Vipi basi elewi.
Yaani unajua Unajua gogo, yaani ulichokisema sasa naanza kukielewa.
Eh. Umeona?
Huyu unabidi tumkabidhi.
Tumkabidhi sultani, muda unakwenda.
Tumkabidhi sasa.
Umeona sasa?
Wewe Kigoli wewe.
Kigoli.
Kigoli, Kigoli, mie tati yako Kigoli. Kigoli tegeleza ndovolo. Mimi no nyamala tebu. No nyamala. Kigoli.
Kigoli mtegeleze tati yako, kolonga na wewe.
Oh. Wewe ni nilongere. Eh? Umepatwa na kitu gani? La wakuza Chilonge.
Anabunda ndani huko.
Wewe Kigoli nie Kigoli mimi no nyamala.
Kaka basi, usije kupandisha pressure basi.
No nyamala hupi?
Wewe nyamala. Seko.
Kaka, dhamira yangu haikuwa kukuudhi, kama kusudi yangu sio kutibua mtima wako. Kaka, nimekosea sana, naomba nisamehe, maana wewe ndiye baba kwangu na ndiye mama kwangu. Kaka, nimekosea, naomba unisamehe, nisamehe sana kakaangu.
Karimu,
Naam.
Huo msamaha wako ni wa kweli?
Kweli kaka, kutoka moyoni, nimekosea, naomba unisamehe sana kakaangu.
Unajua wewe ni mtu mzima, una maamuzi ya kufanya chochote kile kwenye mapenzi, maisha yako yote mengine. Lakini mimi kama kakako sitakubali kuona unaingia sehemu sio sahihi nikakuacha. Hiki kijiji kina wasichana wengi sana, wengi sana, tena wengine wazuri kuliko Kigoli.
Kaka,
Lakini nashangaa kwa nini unamng'ang'ania Kigoli. Hukuona wasichana wengine?
Kaka, kweli nampenda sana kaka.
Unajua mapenzi ni mazuri, alafu kuna muda mapenzi ni mabaya sana, na hasa ukitumia hisia zako vibaya. Mimi familia ya Kigoli naijua vizuri sana. Kwa upande wangu ama ushauri wangu, Kigoli hakufai. Tafuta mwanamke yoyote kijiji hiki na utaona mimi sitakuingilia, lakini sio kwa Kigoli.
Sana.
Nafikiri umenielewa.
Ndio kaka, nimekuelewa.
Nadhani najipalilia makaa kutegemea uive na utaiva tu. Baadaye mimi nafika barabarani hapo.
We malaya. Muone kwanza. Malaya utamjua tu, yaani ninavyosema linageuka kali kali imesusiwa. Yaani ndio maana kwanza unenepi na huo kimbaumbau wako. Kisa tu kutembea na mabwana za watu.
Wewe unene uliokuwa nao kusaidia nini?
Wewe unaona unanisaidia nini?
Mbona kama unene unao bwana wako hajatulia sehemu moja? Ndugu yangu, ongeza miuno.
We mchawi, ulichonizidi nini zaidi ya uchawi?
Uchawi vipi?
Usingekuwa uchawi bwana wangu usingempata.
Shoga pole, uchawi wenyewe ndio bwana wako.
Kwa lipi ulionao?
Kwa lipi uliokuwa nalo?
Kwa lipi ulionao?
Ndio hilo hilo bwana, usichefue.
Kwa lipi unanitingisha mimi hicho kidude? Unanimwagia maji mimi wewe malaya?
Kwanza mara mwenyewe mbwa wewe.
Malaya kimbaumbau. Unanimwagia maji mimi? Unanimwagia maji?
Unang'ana unashika nini?
Unanimwagia maji mimi?
Hebu toka.
Unanimwagia maji? Wewe unanimwagia maji mimi? Wewe paa unanimwagia maji mimi? Eh?
Siku zote naacha hili na jiwe, utakuja kupata hasara huko. Mkataze mdogo wako asiwe na ukaribu na Kigoli.
Unajua mimi kuna kijana ambaye simuelewi hapa kijiji hiki, simuelewi.
Ndio, nani?
Yaani huyo kijana nina wasiwasi kabisa ni atakuwa na msalandia salandia mwanangu Kigoli. Alafu hawajui tu kwamba yule sio mtoto kawaida. Wanamuona tu msichana, wanamuona msichana, wanamuona, lakini hawajui kabisa kwamba yule sio msichana kawaida.
Hivyo hawaogopi?
Nauliza hawaogopi?
Hawaogopi?
Nauliza hawaogopi?
Hawaogopi?
Kwanza hawaogopi?
Watafuta balaa ujue hawa.
Yaani huyo kijana anaenda anarudi. Kila akienda ananiamkia, akirudi na ananiamkia tena.
Kaka! Kaka Samia amenipiga kaka.
Wewe Choni, hebu sogea huko.
Kaka! Kaka!
Sogea huko.
Kaka!
Amekupiga ngoja, sawa sawa sawa. Amekupiga sawa. Amekupiga kisa nini?
Sijamkosea kitu, amenipiga tu.
Hivi huyo kwanza anampiga haogopi?
Haogopi?
Nauliza haogopi? Amekupiga kisa nini?
Amenipiga mimi kwa bondeni kisimani, amenipiga kaka. Kaniumiza.
Utakuja kulaza watu makaburini ujue.
Gogo, nisikilize. Hawa ni wanawake. Unasahau kwamba hawa ni wanawake?
Najua.
Sasa kutakuwa na kitu tu.
Kaniumiza kaka baba.
Hakuna. Huyu kaonewa nani sultani?
Unaona una waka gani na kati kwa wawili? Una waka gani?
Hakuna, huyu atakaonewa tu. Huyu hana nguvu, mtoto wa kike.
Sawa, na wewe sababu si wa kike. Unamwambia wa kiume.
Eza kwa mkubwa kamzidi nguvu. Kaonewa huyu bwana. Ah, mimi sikubali bwana.
Gogo.
Mimi sikubali. Hem, twende.
Gogo. Wa gogo.
Achana na mimi.
Hey. Gogo.
Niache. Kwenda bwana.
Haya.
Nyama changu kidogo dogo kitamu kwa mchuzi. Nataka uniambie kitu hiki kimoja kilichofanya umpige Pendo, kitu gani?
Mimi sijampiga.
Umempiga Pendo mtoto mdogo yule?
Pendo mimi alinikuta kisimani, akaniomba nimsaidie kubeba maji, nikambeba, labda kaanguka.
Kwa nini anakuja analia wakati umempiga? Nisikilize. Na hisi uogope katika kijiji hiki cha Mdaula.
Yeah. Kweli basi nisamehe.
Hakuna cha msamaha hapa. Sisi ni dozi.
Nisamehe, sirudii.
Mbona upo hivi? Una nini?
Baba, tabia inayoendelea hapa mtaani siitaki.
Bado unanifumba, kwangu ni fumbo. Hebu nidadavulie tafadhali.
Hivi unataka mimi mtaani wanionaje? Unafikiri wananichukuliaje huko vijana wenzangu? Maisha mnataka niyaishi nyewe, mimi siyataki.
Kumbe ni hilo. Kigoli, nisikilize mwanangu. Wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Utayapenda tu haya maisha.
Maisha gani ninayoyafurahia mimi?
Maisha gani na haya ya kusema huko mtaani? Kila ninapopita mimi naongelewa mimi tu. Yaani mimi tu kila sehemu mimi tu Kigoli.
Kigoli, Kigoli, nisikilize. Nisikilize mwanangu. Kwa kipindi hiki tu ndo utapata tabu. Lakini hapo baadaye utaishi vizuri na nakuahidi utafurahia maisha. Hebu vumilia kidogo Kigoli.
Sina cha kuvumilia baba, nimeshasema mimi hayo maisha mnayotaka niishi siyataki jamani, siyataki, nieleweni. Ah.
Nisikilize Kigoli. Kipindi hiki hebu ishi hivi. Ishi hivi hivi. Na ikiwezekana usihangaike kabisa na yale maswala. Usihangaike nayo kabisa.
Kivipi? Na wakati mtaani mimi ndio ninaongelea, wananizungumzia mimi kila kona ninayopita, hapo unaniambia niishi ninavyo.
Kigoli, wanakuzungumzia kwa sababu unahangaika na yale maswala. Usihangaike nayo. Utaishi vizuri na baadaye muda ukifika utafurahia maisha. Hebu nisikilize Kigoli tafadhali. Nisikilize baba yako. Sawa? Utapenda, utafurahia. Sawa? Utafurahia. Alafu wakati ukifika utaona mwenye mambo yanakwenda vizuri. Vizuri kabisa. Sawa? Ule mpira uliotoa? Eh? Kigoli, unaona?
Karibu.
Mambo mzima, uko poa?
Poa, mzima. Niko poa, karibu.
Uko poa kwani?
Niko sawa.
Kwani tucha kwa
Ndio. Tunaelekea wapi?
Kigoli shoga yangu, nimekutoa nyumbani nimekuleta hapa. Yaani naumbea na ubuyu, sijui nikwambiaje ili unielewe, kwa sababu toka nirudi kuna vitu ambavyo navisikia ambavyo sivielewi wala yani sijui hata nikuelezeaje.
Vitu gani hivyo tena shoga yangu?
Kigoli. Nikuulize kitu.
Niulize.
Una tego?
Hapana.
Usinifiche.
Hapana, sina tego mimi. Kwani umesikia nini kunihusu mimi?
Nimesikia kwa vipi tena?
Shoga yangu, hicho unachotaka kukizungumzia hata mimi kinanitesa sana mimi kwenye maisha yangu. Na ndio maana ulinikuta pale nyumbani nikiwa kwenye ile hali. Sielewi hata nini kinaendelea kwenye maisha yangu.
Jamani Kigoli.
Yaani wakati mwingine natamani hata kufa.
Hapana, usifikie huko. Mimi nitakusaidia. Naomba unipe wiki moja tu. Hapa mtaani kuna waganga wengi sana. Niamini. Nitakusaidia.
Kaka, habari yako?
Safi safi.
Safi, kwema.
Namshukuru Mungu.
Sasa imekuwa vizuri kuonana na wewe bwana. Unanifahamu vizuri?
Mimi sikufahamu wewe Msuma.
Ndio.
Nakufahamu.
Sawa. Samahani, na maongezi naye kama dakika 2-3 hivi.
Bila shaka, bila shaka. Bila shaka.
Sasa kaka, kuna kitu mimi kinanitatiza sana juu yako. Hivi wewe unajisikiaje ukiwafanyia watu vitu vya ajabu ajabu?
Bado sijakuelewa. Hebu nifafanulie tafadhali.
Yaani kuwanyanyasa watu, kuwafanyia watu matukio mabaya. Hivi unajiona kama ni Mungu mtu ama dunia umeumba wewe? Kwa nini unajisahau?
Utakuwa unanikosea Msuma. Msuma, utakuwa unanikosea kwa sababu mimi si wanyanyasi watu.
Mimi ni mtu mwema, mdaula nzima hii wananifahamu kwamba mimi ni mtu mwema. Sultani anagawa sadaka kila juma, kila Ijumaa mimi lazima nitoe shilingi 1000 msikitini. Alafu unaona nyanyasa watu.
Hiyo kutoa sadaka ukajiona ni mwema. Kuna watu wako misikitini swala tano, kuna watu maimamu, kuna watu wachungaji, lakini bro wana vitu vya ajabu sana katika hii dunia.
Msuma, wewe utakuwa umeambiwa sultani mwingine, lakini labda sio sultani mimi.
Nazungumza na wewe Sultani baba yake Kigoli. Je, na hapo nimekosea?
Sasa mimi sifanyi hivyo vitu. Alafu unamaanisha nini labda kusema hivyo kwamba tunafanyia watu vitu vibaya? Ni vitu gani? Si ufunguke? Wewe ni mtoto wa kiume. Ndio, mtoto wa kiume wewe.
Kuna wakati mwingine bro haina haja kufunguka.
Funguka.
Mpaka hapo kichwa chako kishajua na nini nazungumza. Ila sitakupa faida leo. Kuna siku nitakupa faida. Nini namaanisha?
Unanichimba Msuma. Wewe unanichimba. Wewe nisikilize, wewe tegeleza tebu. Tegeleza, wewe tegeleza tebu. Simama utegeleze. Unanichimba. Na unipati. Na kwa na semaje? Na semaje? Unipati. Unataka kuniona undani wangu? Unataka kuniona undani wangu? Mimi natisha kama njaa. Mimi baada ya Israeli nazaliwa mimi. Mbuzi we. Ndugu yangu Bwana Gogo, nimekutoa nyumbani kule tuje tuzungumze mambo yetu ya kwenye kilinge.
Ndio. Nakusikiliza kaka. Ndio. Nakusikiliza kaka. Kuna jipya sijui?
Gogo nalo.
Lipi?
Gogo ni nalo. Jipya ni nalo.
Lipi hilo kakangu?
Gogo, hivi kuna mtu ambaye anatuweza sisi?
Hakuna.
Huyo mtu labda atembee kichwa kiwe chini, kichwa kiwe chini,
Miguu juu. Miguu juu.
lakini kuna mtu anajaribu kumchezea Simba sharubu.
Anamdipu.
Anamdipu.
Nani huyo?
Hey. Gogo, nimekutana na kwanza mimi nashangaa, yani ule mtoto kwanza haogopi.
Haogopi.
Yani haogopi.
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 Haogopi mizimu. Kwani nani?
Haogopi.
Anasumbua huyu?
Gogo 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 gogo.
Kaka huyo Sultani. Jukuu la Ngubo.
Jangwa jangubo, haogopi.
Haogopi.
Anaishangaza, haogopi.
Mtu kaua mamake babake. Haya niambie.
Nimekutana na kijana huyu bwana huyu ambaye babake alikuwa mwenyekiti, mtoto wa mzee Enoki.
Si ndio? Ah, mtoto wa mzee Enoki. Si yule mwana mrefu mrefu wa kiume yule? Ah.
Kotangigwa.
Nani manye nani Msuma.
Kotangigwa. Umeongea goya. Kolonga goya. Kolonga goya.
Haya.
Nimekutana naye kaniambia maneno. Eti ananiambia mimi huyo mtu ambaye nimeua baba yangu, nimemuua mama yangu, nimemuua watoto wote, kabaki kigoli tu mpaka mimba nimekula.
Mamako. Sijui nani watoto wote. Umeua hadi mimba. Hadi mimba.
Ananiambia mimi kwamba eti mimi najifanya Mungu mtu.
Ah.
Anasema eti mimi kwamba anajua inavyoonyesha kwamba yule ananichimba aone mzizi, alafu inavyoonyesha yule anafahamu mambo yetu mengi ya kilinge.
Ataka ajue ndani. Ah. Asingeongea hivyo.
Asingeongea. Anapata wapi ujasiri? Kwanza aogopi.
Aogopi? Mimi nashangaa aogopi.
Aogopi.
Sasa kaka tumfanyeje? Kwa sababu kashatukana Kilinge, katukana familia.
Yule yule kaliga, kaniliga myangu. Yule kaliga kilinge.
Matusi mangulu.
Mno, mno, mno gogo, mno.
Tumfanyeje kakangu?
Sisi tukalilie kwenye kilinge.
Sawa.
Usiku tukalie kule.
Saa 8. Sawa. Tusikilize wakulu wanasemaje.
Si tukalie ngondo kogutira ngondo kwenye mizimu ngondo, msuma ngondo, msuma ngondo.
Gondo kolila. Tumloge au tumuue?
Ndo tutajuaga huko.
Kwanza sijanywa damu muda.
Unamnayo?
Ah, namnayo kweli yani.
Hata mimi, hata mimi.
Huyo huyo kajileta mwache. Hii haina shida.
Hata mimi namnayo?
Haina shida kaka.
Naam.
Hiyo imeisha.
Basi sawa gogo.
Haina shida kaka.
Mimi nimekuja kupata taarifa ndugu yangu.
Nzuri sana hizo zimefika.
Unaenda msikitini? Nenda bwana msikitini.
Msikiti uko huku bwana. Bondeni hapo naenda kupata rakaa.
Basi jamani.
Unajua tena.
Basi sawa.
Basi haya bwana.
Haya haya.
Haya.
Samahani.
Mambo vipi?
Safi mzima. Ndio.
Mimi nipo poa. Unaitwa nani?
Naitwa Kigoli.
Oh, mimi naitwa Seleshi. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nyumbani.
Samahani kama utojali kunisikiliza.
Maongezi yenyewe marefu sana au maana mimi na haraka.
Hapana, sio marefu.
Sawa.
Unajua nini? Toka ninavyokuja huku, nilipokuona wewe tu mpaka tumekutana, nilipata mshtuko wa moyo. Wewe ni mwanamke fulani mzuri, unavutia kila mwanaume akikuona. Hakika wewe ni mrembo na umetokea kuteka hisia zangu. Kwa unahitaji uwe faraja ya moyo wangu. Nini shida mama, mbona unafikiria sana?
Ah bwana, takakuwa na liwe.
Kwa nini unasema hivyo?
Hapana. Sawa, mimi nimekubali.
Kweli?
Hebu subiri. Simama vizuri. Sogea. Simama vizuri.
Bro, naumia bro.
Jikaze, simama vizuri.
Bro, naumia bro. Bro, nimepona. Bro, nimepona, siungui tena.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo acha tamaa za kijinga.
Nimekuelewa bro.
Sio kila msichana unayemwona njiani unamvamia. Utakuja kufa vibaya wewe.
Nimekuelewa bro kwa hilo.
Na kingine, yule binti Kigoli, kuanzia leo unapomuona muogope kama ukoma.
Sawa.
Sawa? Sio binti mzuri yule. Umeelewana?
Nimekuelewa bro.
Unaweza ukaenda. Njoo. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Wow. Unaelekea wapi?
Naelekea huko nimeagizwa.
Hivi kwa nini mnanitafutia matatizo kutoka kwenye familia yenu?
Matatizo gani?
Kwa wewe hujui.
Haujui wewe una asili gani na baba yako Sultani ni mtu aina gani, haufahamu chochote. Haufahamu wewe kwamba ukitembea na mwanaume ni kitu gani kinamkuta. Sasa nisikilize. Nisipoteze muda. Lengo langu nataka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi ninapozungumza na wewe, naomba ukae mbali na mdogo wangu Karimu. Msinitafutie matatizo. Msinitafutie matatizo. Nafikiri umenielewa. Hey, mimi nimesimama muda mrefu bwana hapa, wewe ufiki. Poa basi, changamsha miguu hiyo.
Nasema tumkabidhi, tumkabidhi, tumkabidhi.
Kangaike nayo.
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 Kigoli mwanangu. Kigoli, tegeleze. Nisikilize vizuri Kigoli. Tati yako Nolonga. Nasema baba yako. Unamwona huyu aliyelala hapa? Kigoli huyu alikuwa mzima. Kigoli huyu alikuwa anafanya kazi zake.
Ndio.
Hey, alikuwa anafanya kazi zake. Kote ndambuli zake.
Ndio.
Lakini leo amefariki. Leo kadanganika.
Ndio.
Ndio mchawi unatakiwa uwe hivyo. Mchawi usiwe na huruma.
Unaua.
Mchawi akikuletea mtu fyoko fyoko, amekusumbua sumbua, kata.
Unachinja. Ua, kula nyama.
Kata. Chimkabizi, chimkabizi, chimkabizi.
Kangaike nayo.
Haya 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 chimkabizi.
Kangaike nayo.
Kigoli mwanangu. Kigoli, mchawi ana rafiki. Mchawi ana ndugu. Mchawi ana mpenzi.
Ndio.
Wote tanguliza tu.
Ua.
Kula nyama, toa kafara kwa mizimu. Hiyo huyo ndo mchawi.
Ndio.
Huyo ndio mchawi. Nasema chimkabizi, chimkabizi, chimkabizi.
Kangaike nao.
Haya chimkabizi.
Kangaike nayo.
Haya chimkabizi.
Kangaike nayo.
Haya chimkabizi.
Kangaike nayo.
Haya chimkabizi.
Kangaike nayo.
Hayo ni mafunzo ya mwanzo ya awali nakupa Kigoli. Hayo ni mafunzo ya awali nakupa Kigoli. Uweke kichwani, uweke akilini. Sawa. Gogo sawa.
Nimekusikia Sultani.
Wewe Njikwite sawa. Sawa. Sawa Njikwite sawa.
Brrr.
Chimkabizi, chimkabizi, chimkabizi.
Kangaike nao.
Chimkabizi.
Kangaike nao.
Chimkabizi.
Kangaike nao.
Haya chimkabizi.
Kangaike nao.
Haya chimkabizi.
Kangaike nao.
Haya chimkabizi.
Kangaike nao.
Ah, vipi mama? Tati yangu mkwama nie. Mwanageja ngubo. Ah, mama vili. Vipi?
Baba, nimeota.
Umeota? Umeota nini?
Nimeota tulikuwa makaburini.
Nyamaza. Nyamaza. Hiyo sio ndoto mwanangu. Huo ni ukweli. Na kufundisha kazi mama. Kazi. Huo ndo ukubwa, mkuu, ukulu huo. Huo ukulu mwanangu. Kigoli we, umeota? Asante mizimu, asante mizimu, mizimu, pepa kitumbitumbi cha mgongo, pepa mwana geja ngubo, pepa wakina msigala, pepa. Mwanangu umekuwa. Hey, umekuwa iliyobaki nyodo, una adabu, una akili, baba gani kidogodogo. Mwanangu umekuwa. Umekuwa. Mwanangu umekuwa. Iliyobaki nyodo, una adabu, una akili, baba gani kidogodogo. Mwanangu umekuwa. Umekuwa. Umebaki nyodo, una adabu, una akili, baba gani kidogodogo. Mwanangu umekuwa. Umekuwa. Iliyobaki nyodo, una adabu, una akili, baba gani kidogodogo.
Wewe kontanga ima ima. Oh, ima ima, wize wize wize. Nikasema mdogo wangu anachoni.
Bora ulivyokuja kaka. Kaka, hapa kuna tatizo kubwa. Kuna tatizo kubwa. Kwanza bora ulivyowahi asubuhi asubuhi. Umeitikia wito kakaangu. Tatizo liko hapa kaka. Mimi nilikuwa ndani. Natoka nikapiga mswaki. Si unajua usafi muhimu?
Wewe mama mbulia kukala mibudu miangu.
Ya kazi gani?
Ah.
Mijino inanuka.
Ngenge ngenge.
Mchawi gani ananuka meno?
Mtu anakusogelea basi nyenga nyenga.
Enga. Kaka bwana. Umeona sasa? Sasa natoka nafika mlangoni kaka nakuta maiti.
Nini? We ngoja we gogo we gogo we.
Maiti kaka, maiti imefungwa.
Maiti.
Yule kamfunga na shuka si rangi gani, si pinki, si njano, hata sielewi. Kwanza nilikuwa naelewa.
Ah! Kakuletea mlangoni.
Mlangoni kaka. Kaka hajashindwa kukuwekea kitandani ukalala nayo.
Kabisa. Kabisa. Sasa ipo wapi hiyo maiti?
Kaka nilipigwa na butwa kaka. Natoka kaka natetemeka kaka nimemwagiwa maji.
Lazima, lazima gogo. Maiti kitu kikubwa. Maiti kitu kikubwa gogo.
Kaka nainama naishika ile maiti. Fya!
We wacha we gogo wewe.
Imeayuka.
Ah!
Kaka imeayuka.
Hiyo ngulingulu.
Ngulu kweli kweli kaka.
Ah! Kwa maiti imeayuka.
Imeayuka.
Gogo huyo hajashindwa, unaisogelea tu anayayuka na wewe.
Anaenda kulaza makaburini.
Mnaenda kulala wote. Ah!
Kaka nilishindwa, sijapata majibu, ndio maana nikasema hapa nimuite Sultani nimueleze.
Gogo. Gogo, ngoja ngoja. Ngoja. Oh.
Ehe.
Huo uchawi.
Uchawi.
Gogo, huo uchawi. Tena uchawi sio wa hapa pwani kwetu.
Uchawi.
Ndema sio pwani kwetu.
So hapa
Ni lema miangu. Sio uchawi wa hapa. Uogeita.
Geita.
Huyo mtu anataka tuchimbe. Kwani manya? Huyo mtu anataka tuchimbe.
Nakumanya.
Kwa hiyo hiyo maiti hiyo. Maiti si haiongei. Maiti si shakufa.
Ayongei ndio. Ishakufa kabisa.
Maiti si haiwezi kufanya chochote. Maiti si unaweza kuifanya chochote unachojisikia kwa sababu haina uwezo wote.
Ndio.
Huo uzio. Huo uzio gogo.
Kuna mtu anatufunga nini?
Huo uzio gogo.
Ina maana ogopi
Hapo umewekewa uzio ili atuchimbe sisi ya undani wetu.
kweli.
Nishamjua
Sasa kaka tufanyeje? Mimi nakusikiliza wewe.
huyo, nimeshamfahamu. Cha kufanya tupige 3 3 4.
3 3 4. Mfumo gani huo kakangu?
Tupige 3 3 4. Wewe umesahau? Hapo napiga mbele tatu. Pa, pa, pa. Nyuma ukija kupiga 4 umemaliza.
Saba hiyo.
Zinakuwa 7, tunafungua.
Ndio.
Maana hapo tunafungua kila pembe. Pa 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 pa, pembe si 7.
Pa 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 pa. Ndio.
Tukishafungua kila pembe hatuwezi tena, na sisi sasa tunampiga yeye. Tunampiga yeye.
Tunamkunguta.
Vizuri. Kwanza ogopi.
Sawa.
Mimi nauliza ogopi?
Aogopi? Si michawi kijijini afu aogopi?
Nimeua babangu, nimeua mamangu, nimeua, aogopi?
Familia nzima na mimi mwenyewe nisingekuwa mchawi ungeniua.
Nauliza.
Aogopi?
Kwanza mimi nasema ogopi?
Aogopi?
Ah.
Sasa sikiliza. Tutamsomea kesi.
Kabisa.
Tutamsomea kesi.
Mahakamani ya usiku kwenye mbuyu.
Kwenye mbuyu.
Mbuzi huyo.
Kichwa chini, miguu tunamkalia juu, tunamsimamia, yani kichwa mpaka kipinde.
Juu. Alafu sisi tunabunda.
Asubuhi atembee hivi.
Tunabunda.
Aogopi? Mimi nashangaa aogopi.
Nauliza ogopi? Aogopi?
I see.
Gogo, Pendo kazama. Pendo kazama mtoni.
Wapi?
Cha ajabu tumemtoa baridi anatoka damu puani na mdomoni.
We dadangu.
Dadako ndio Pendo. Ah, mimi sielewi ghafla.
Nani?
Hodi.
Subiri nakuja. Subiri kwenye nyumba sijui na nani. Oh. Karibu.
Asante bwana, asubuhi.
Nzuri, umeamkaje?
Nashukuru Mungu.
Ehe, longa.
Ah, bwana nimekuja kwako asubuhi asubuhi hapa. Na maongezi naye mawili matatu kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Bwana Gogo. Kwa nini unafanya vitu tofauti na umri wako?
Vitu gani?
Uifahamu?
Sivijui ndio maana nimekuuliza.
Vitu unavyofanya vikubwa haviendani kabisa na umri wako.
Kijana, mbona unaleta mafumbo? Vitu gani hivyo? Hem, twende kwenye point bwana.
Wewe unaweza ukaona ni mafumbo lakini sio mafumbo. Unaweza kuona ni mafumbo lakini sio mafumbo.
Ndio.
Unajua kila kitu.
Mimi sifahamu.
Hivi kwa nini wewe na kakako yule Sultani hii dunia mnaifanya kama mmeumba nyinyi? Binadamu mnafanya kama mnaomba nyinyi, mnafanya mnavyotaka, mtu kafanya hivi mnamtesa, mnamwadhibu. Kwa nini mnakuwa hivi?
Simba hujafanya chochote na kaka. Sina kaka, tunafanya shughuli za kawaida tu, mikaa polini huko, ingawa watuibia basi. Mambo mengine anaenda tunatafuta riziki tu. Tunaitafutia tumbo.
Kama mikaa mnakata nafahamu. Lakini nyuma ya pazia kuna mambo mengine mnayafanya ambayo hayastahili kibinadamu.
Kijana wewe. Yapi kwani hayo kijana?
Uyafahamu?
Mbona unanitisha asubuhi asubuhi?
Mimi sikutishi, mimi nakueleza ukweli. Mimi nakueleza ukweli.
Ndio.
Mnachokifanya hakistahili.
Kipi hicho?
Kijiji kizima hiki. Sultani Gogo, Sultani Gogo, Sultani Gogo.
Kijana anatafuta makubwa.
Gogo, nikwambie kitu. Mimi siogopi kitu chochote kile.
Ndio.
Niliumbwa siku moja na nitakufa siku moja. Unaona vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa unavyoniita kijana, si unatafuta makubwa. Unanikosea. Mimi natoka kwangu mpaka nakuja hapa. Niko tayari kwa lolote lile.
Sawa.
Sasa hata ukiniambia natafuta makubwa madogo, mimi niko tayari kwa lolote lile.
Haina noma, ukitaka vita fresh tu.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hicho mnachokifanya. Hicho mnachokifanya. Alafu nawaeleza, mnajifanya kuzunguka zunguka, hamuelewi chochote.
Ndio.
Ipo siku
Ipi?
mtakuja kujua nini namaanisha.
Ah. Usinichimbe. Nenda huko. Kazi una asubuhi kufuatia fuatia maisha ya watu. Gogo, si hivi. Labda kakangu Sultani ndo anakuogopa. Mimi hata sikuogopi. Mimi ndo nakwambia mimi sikuogopi. Nini? Ani hizi ndo sadaka za nani za kuchukua hizi. Tena ukijaga uje na mambo muhimu hapa. Shaniuzi tayari.
Mwakitale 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 Mwakitale. Kigoli, wewe kwa sasa hivi muda sio mwingi unakuwa mchawi uliokamilika, na bado kidogo tu unavishwa taji la kuwa mkuu wetu
Sana.
Kwa hiyo chunga sana kumuonesha mtu kidole
sana,
kwa sababu utasababisha maafa makubwa hapa kijijini.
Utaua.
Sawa? Chunga ukasirika, chunga kumuonesha mtu kidole, utakusababisha maafa makubwa hapa kijijini.
Kweli kabisa.
Mwakitale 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 Mwakitale.
Karimu.
Safi tu kaka. Na imani unafahamu kitu kuhusu Kigoli. Naomba uniambie ukweli kaka.
Kwa nini umeniuliza hivi?
Toka siku ile niliwaza sana na nikagundua kuna kitu nafahamu kuhusu Kigoli. Naomba uniambie ukweli kaka.
Karimu, kuambia ukweli sio tatizo. Tatizo ni kukubaliana na huo ukweli. Maana mimi mapenzi nayafahamu vizuri sana. Na hasa mtu akipenda, unaweza kumwambia bwana huyu hakufai, huyu ndo anakufaa, yeye haamini kabisa.
Kaka, wewe ni ndugu yangu ya damu na yule ni mpenzi wangu tu. Mimi ninapopata tatizo lolote, wewe ndio utaipambana mpaka mimi kupona. Au wewe ndio utajua unanisaidiaje.
Familia ya Kigoli mimi naifahamu vizuri. Namfahamu Sultani, namfahamu Kigoli vizuri, na yule bwana anaitwa Gogo.
Sawa.
Wote watoto nafahamu vizuri. Kigoli sio msichana mbaya, ni msichana mzuri, na hapa kwenye hiki kijiji ana heshima yake.
Sawa.
Lakini tatizo moja tu ambalo linasababisha au linanipa hofu kwamba wewe na Kigoli mkiendelea kufanya mahusiano yenu huenda kukawa kuna tatizo. Na ndio maana napinga kabisa usiwe na Kigoli. Lakini kusingekuwa na hiko kitu, ningekuacha tu huru.
Tatizo gani kaka?
Unamwona Kigoli pale alipo? Kigoli pale alipo anakaribia kupewa mikoba ya uchawi.
Mikoba ya uchawi? Sijakuelewa.
Utanielewa. Ngoja nirudie tena kwa faida yako. Kigoli pale alipo anakaribia kukabidhiwa uchawi. Na Kigoli endapo atapotembea na mwanaume yoyote yule, kuna mambo mawili yatamkuta. Huyo mwanaume apate tatizo, apate madhara, apate majanga, ama afe.
Wewe umejuaje hilo kaka?
Karimu, swala la mimi kujua hayo mambo hupaswi kujua. Labda huko mbele unaweza ukajua mimi nimejuaje. Lakini huo ndio ukweli. Sasa unafikiri hayo nilikueleza, mimi kama kaka yako nitakuwa niko tayari kuona mdogo wangu na unapotea?
Hapana kaka.
Hapana.
Ndio.
Na ndio maana nikawa nakusihi sana, achana na Kigoli. Si kwamba nina wivu na wewe, hapana. Mimi sina wivu na wewe na sio kwamba namtaka yule binti, ila ninachofia hofu yangu kupoteza mdogo wangu.
Sawa sawa kaka.
Nafikiri umenielewa vizuri. Lakini pia nakusisitiza hiki ambacho nimekisema hapa, iwe siri yako.
Sawa sawa kaka.
Na sitaki ujue mimi nimefahamu vipi, ila elewa mimi nafahamu kila kitu.
Ah.
Mm.
Nakumbuka mbali mie.
Mm.
Natamani kulia. Ah, dada yangu mla kibindu we. Dada sijui nilie, sijui nilie mienu, sijui nilie. Mjomba wangu leo kaja kunitembelea.
Eh.
Yaani namuona dada kabisa, namuona dada. Ah, dada we. Mjomba karibu.
Mjomba niseme asante sana. Nimefika.
Karibu mjomba, mjomba mama, japokuwa sina manyonyo, lakini mjomba mama.
Mjomba wewe manyonyo unayo. Sema mwenyewe uyaoni.
Ndio.
Mpaka uonyeshwe.
Kabisa mjomba.
Manyonyo unayo.
Karibu mjomba.
Simama bwana.
Kabisa.
Bwana mimi nashukuru kwanza nimefika salama. Japo nilipotoka safari haikuwa rafiki sana. Si unajua tena huku kijijini. Kidogo mtihani, usafiri nini, barabara, ila ndio hivyo nimefika. Nashukuru.
Ah, karibu mjomba, karibu sana. Karibu mno. Hapa mjomba ndio nilipo mjomba wako.
Habari za huko?
Huko bwana salama, sijui hapa.
Hapa tunamshukuru Mungu. Ehe, tunaendelea vizuri mjomba.
Shukuru mjomba maana natoka hadi kule majengo kule.
He.
Nimefika pale kwa zamani, nimefika nikuta nyumba yenyewe pale haieleweki.
Ah, umeenda kule?
Naulizia ambapo mjomba wako kama
Ah, sasa hivi mjomba mimi nimeimprove gauge. Kiingereza hicho?
kweli.
Eh, Kiingereza hicho.
Mjomba wa Kiingereza unajua.
Kiingereza hicho.
Kweli we mama.
Nimeimprove gauge.
We kweli mama.
Improve gauge kwa sababu gani? Si unajua baada ya kufiwa na yule mke wangu, sasa nimeona nimchukue yule mtoto wangu katika watoto wangu wale sita wale.
Ndio.
Watano si wamefariki? Watano si walifariki wale?
Na najua.
Wakina Siwajabu, kina Mwamtumu, kina Siawezi, Avijawa vimekuwa.
Ila mjomba wewe naye ulikuwa unazaa sana wanawake.
Vimekuwa. Sasa hivi amebaki huyu wa mwisho wangu ule Kigoli.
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 Kale niko kachaga kadogo dogo kale.
Unamjua sasa hivi? Ah, Kigoli bwana kakua bwana.
Sikale kadogo.
Vimatombo chochema. Kakua bwana. Kakua. Ah, we.
Na yeye yuko wapi sasa?
Ah, Kigoli anatembea sana. Yaani Kigoli amekuchukua wewe kama alivyokuwa mikono miwili. Ulikuwa wewe unakumbuka kipindi kile wewe ulikuwa ushindi nyumbani, unashinda bwawani eti unaenda kuvua samaki.
Na nilipoteaga.
Nakumbuka.
Nilipotea, nilitafutwa.
Nakumbuka Kagoma. Nakumbuka.
Sema nini mjomba? Bwana mimi nimekuja. Lakini siko sawa kabisa.
Kivipi?
Yaani nilikotoka nimeacha madeni. Unajua mjini kwa moto.
Sikiza nikwambie mjomba. Yaani kuhusu madeni usijali. Kuhusu madeni usijali. Kikubwa uamini tambiko la kwetu. Madeni hayo mimi nayasafisha yote fya bila kulipa.
Sasa masuala ya matambiko hapo naharibu. Deni linalipwa na hela mjomba.
Ngoja yule anaodai anapigwa usahaulifu yule.
Yaani tumloge.
Atulogi. Mimi naloga tangu lini mimi nikaloga?
Tunafanyaje?
Mimi nakuloga wapi na wapi mjomba? Mambo uchawi na mimi wapi na wapi? Mjomba wapi na wapi mambo uchawi? Yule anapigwa usahaulifu mjomba.
Sasa
Mjomba sasa hivi lazima kwanza uwe ngangari. Matambiko, wewe unataka upate kinga, upate chali, afu yule na ngoja.
hapo unaharibu mjomba. Nisikilize kwanza mjomba. Wewe mjomba kweli mama, afu wewe mkubwa, nisikilize kwanza. Si unanielewa? Hiyo biashara kwambia na sisi tukafanye matambiko, si nini wale majamaa wewe wanaodai mimi wajui.
Ngoja ni
Na na kampuni.
hi. Ah, basi ndo rahisi.
Nisikilize.
Kumbe kampuni si ndo wao, utakuta ukidaiwa wanaanzia kuna si meneja, sijui kuna nani, wale wote wanapiga wasaulifu wale. Wale wanajisahau kabisa, yani wakiangalia Kagoma, ile neno la Kagoma unageuza ile. Kagoma kakubali. Umeelewa eh? Kagoma kakubali.
Hapo mjomba ameharibu. Mimi nakwambia ukweli. Sikiliza. Mimi kilichonifanya nije huku, nikajua labda utaniambia mjomba, hapa nina shamba tukaliuze. Ndio mpango wangu. Wewe unasema tukaloge, sisi tukafanye nini?
Sikiliza nikwambie, kubali matambiko, mimi nakupa shamba. Nakupa shamba na ile shamba linajilima lenyewe.
Mjomba, umeona sasa? Oh, umeona hii? Umeona ile jumba? Hapa ndo napokaa mimi. Unavyoona hapa. Sio hiki kinyumba chako cha 7,000 hiki.
Jumba kulu hilo. Kulu.
Kiruga sasa.
Yaani jumba kubwa hilo.
Ile yenyewe deni ile. Nadaiwa hapa kodi.
Sasa mjomba, yani nyumba kubwa kama hiyo, kubwa hivyo unapanga?
Wewe mjini kuna mtu mwenye nyumba? Umesikia nani kasema mjini mimi nina nyumba? Nani kakwambia? Wote wapangaji. Ile napalipia.
Alafu mjomba, nimesikia tu wewe unalelewa na mwanamke.
Ningekuwa naelewa na mwanamke ningelipa kodi.
Hii.
Wewe ulishawahi kusikia mtu kanalelewa hapo analipa mwenyewe kodi?
Sasa huyu Gracious, sio mta Gracious, Gracious nani? Sababu nasikia kunalelewa na Madam Gracious, Madam Gracious.
Wewe sikia. We ya huku ya huku ya kule tuachie sisi.
Kigoli mama huyo. Mama huyo. Ha, karibu mama. Karibu mama. Marhaba. Marhaba mama. Kagoma.
Naam.
Huyu dada yako.
Dadangu.
Mwanangu mie. Mwanangu. Huyu dada yako binamu. Ni kaka yako kabisa. Kaka yako huyu.
Jomba. Sasa wakutambulisha limekuwa gumzo sana, limekuwa makelele, shida nini? Mimi nishakuelewa, wewe ushaelewa. Ila sasa wewe mjomba nashangaa unaruka sana kwenye binamu. Binamu, binamu, binamu umeziruka.
Wewe ni kaka yake kabisa, unatakiwa uogope. Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Naogopa, naogopa.
Wewe uogopi? Ana kwamba wewe uogopi?
Naogopa. Haya.
Lazima uogope kwa sababu huyu ni dada yako.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo hapa ongeeni kama kaka na dada. Mimi naenda hapo naenda kwa nini mara moja hapo. Kwa mzee.
Tankanyagia simu bana.
Ongeeni kama kaka na dada.
Nenda bana, tankanyagia simu. Oa. Sogea huku. Sogea huku. Wewe ushaambia wewe binamu yangu. Sawa.
Binamu hiyo vipi?
Binamu hiyo vipi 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 kuya?
Wacha we mambo ya mjini hayo. Unaona tu unazidi kupendeza shoga yangu.
Kawaida si nikwambia twende ona sio unavyozidi kufubaa.
Mjini mimi napendezea wapi? Nishazoea kijijini kwetu hapa niamke asubuhi niende shamba. Huko mjini napendezea.
Kwani mimi nilikuwa naweza? Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine poa.
Hivi Pendo yupo?
Mama wewe tuongelee story nyingine ila kuhusu Pendo. Sitaki kusikia wala kuambiwa. Shoga yangu niligeuzwa bubu.
Kakufanyaje tena? Bubu.
Unamjua huyu mkaka huyu mmoja, kuna kaka fulani hivi anakaa pale ukiwa kwenye nyumba yetu kwa jirani hivi kwa mbele, anaitwa Kagoma. Au ndo kwenda mjini ushasahau na watu.
Yule mwenye kidali kidali?
Huyo huyo. Sasa kwa bwana wangu.
Ndio nimekuacha hapo ukiwa una date naye.
Ndio hivyo sasa, ndo akaanza kudate tena na Pendo.
Pendo huyu huyo.
Kwa alivyotembea na bwana wangu ndio hivyo tena, nikakutana naye kwa kumfuata kumwambia shoga yangu, tukawakiana vibaya mno. Baada ya kuwakiana tu, saa ngapi kakake asinifanye kitu.
Kaka kina ni kaka Kipendo. Akakufanyaje tena?
Kanifanya bubu. Bubu unayemjua wewe, ila kuna kaka mmoja hivi nani Msuma ndo alonisaidia.
Msuma alikusaidia nini sasa yule kaka?
Wewe unaongelea nisaidia nini? Yule kaka yule anasaidia watu hapa kijijini vibaya mno. Sema ndio hivyo tu, hataki kujulikana wala kujionyesha, ila anasaidia watu poa.
Kwa hiyo wewe kwenye swala la kuwa bubu, Msuma huyu huyu unamjua mimi, akaja akakufanya ukawa unaongea.
Msuma huyu huyu ndo anisaidia mimi. Sasa mbona unashangaa? Huyu huyu Msuma hapa kijijini unayemjua wewe ndo anisaidia mimi.
Msuma. Ndio. Aisee. Haya, niambie lakini. Ndio maana nakwambiaje, hapa kijijini kwetu hapa sio kila mtu unayemwona naye ni binadamu wa kawaida. Wengine wanga. Tujaribu kuwa makini.
Shoga yangu kweli, yani umakini wa hali ya juu. Yaani bora hata nyie huko mjini. Mimi mwenyewe mpaka natamani kuondoka hapa kijijini. Sema ndio hivyo tu.
Huo ndo sasa yote angekukutaje kama tusingeendelea.
Karibu.
Asante.
Naona umenitoa mbio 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 ndani hapa.
Nimekuja hapa, nipende unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Nadhani unafahamu rafiki yangu Kigoli.
Ya, namfahamu Kigoli.
Sasa kilichonileta hapa, toka nimerudi kuna tetesi na habari ambazo zinasambaa ambazo sio. Nadhani unafahamu kuwa Kigoli anatega.
Karimu, kumbuka bado nakupenda, usinifanyie hivyo.
Kigoli, nimesema tuachane.
Kumbuka ni ahadi ngapi tulizopanga mimi na wewe. Leo mbona unanifanyia hivyo? Bado nakupenda.
Kigoli, nimesema tuachane, utanitafutia matatizo.
Hapana, naomba tu nisamehe. Bado nakupenda mwenzako. Tafadhali, bado nakupenda.
Nimesema sitaki tena mahusiano na wewe basi, ya sitaki chochote kusikia. Sitaki. Ungenisikiliza nachokwambia. Wewe unanipenda?
Nakupenda ndiyo.
Unanitafutia matatizo. Mimi nimesema sitaki, nimesema tuachane mimi na wewe basi. Kuwa mwelewa.
Kwa sababu ya mambo wanaambia hapa ni mambo ya Kiswahili ya. Unatakiwa uende kwa mganga akupe tiba, ategue ile tego, yule binti awe salama. Mimi sio mganga.
Najua kuwa wewe sio mganga.
Nini sasa kama sio unajua hilo kitu gani kimekuvuta kwangu?
Naamini kuwa utanisaidia na nina uhakika huo.
Ji. Nikwambie kitu. Umemuona yule rafiki yako Kigoli?
Ndio.
Kigoli ni sawa na shamba. Na kila shamba huwa lina mwenyewe.
Na mwenye hilo shamba ameshapanda mazao yake akitegemea kwamba ipo siku atavuna. Sasa wewe G unapotaka mimi nimsaidie Kigoli ni sawa na kuingilia kwenye shamba la watu lina mazao tayari. Huoni kama unitafutia matatizo?
Msuma, mbona hapo unaniweka njia panda? Unavyoniambia kuwa Kigoli ni sawa na shamba, unamaanisha nini? Sijakuelewa kabisa.
Najua huwezi kunielewa, ila tu itabidi tu uelewe. Na kiufupi mimi sina uwezo wa kumsaidia, ila nikupe pole sana. Kigoli rafiki yako sana,
Sana.
nikupe pole pia, inabidi uwe makini sana.
Asante, nashukuru.
Na karibu.
Nikwambia nini mpaka unielewe?
Kumbuka mimi na wewe tuna ahadi ngapi, naomba nisamehe basi.
Nimekwambia mimi na wewe basi, sitaki chochote, sitaki kusikia.
Naomba.
Kwa heri.
Piga nyanga, piga nyanga, musilale. Piga nyanga, piga nyanga, musilale. Piga nyanga, piga nyanga, usilale. Otukaingia ugangu kwa wachawi.
Odi.
Karibuni sana. Nawasikiliza.
Mganga, nimekuja hapa, unamuona hapa mbele, anaitwa Kigoli.
Kigoli.
Ana matatizo makubwa sana. So ningetamani muangalie then umsaidie.
Ila kuangalia ramli ni haramu. Mnataka nipige ramli au niwaite wafalme muweze kuongea nao, mjue tatizo litatibika vipi?
Kwa upande wangu mimi ningependa tu upandishe ujue namna ya kumsaidia.
Pandishe. Naumia mia naumia mia. Naumia mia naumia mia mama. Uganga una tabu ndugu zangu, uganga una tabu naumia mia. Naumia mia, naumia mia. Naumia mia naumia mia. Subiani njoo, subiani ma, subiani. Makata njoo, makata mtatu wa shida za watu Naumia mia mama Naumia mia naumia mia mama, naumia mia. Swala hilo limeisha. Kuwasaidia nitawasaidia, na huyu Kigoli atapona kabisa. Lakini leo sio siku mzuri mlokuja, labda kwa kesho tutakuja fanya tiba ya Kigoli. Nadhani mmenielewa kwa hilo. Sawa? Mmeelewa? Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Nataka niende zangu nilipotoka. Sawa. Ila kesho mkija mtaongea naye vizuri, anaweza akapona Kigoli. Naweza nikaondoka. Asalamu alaykum.
Hey.
Mimi ningeweza kuwaruhusu mwende.
Sawa, tunashukuru.
Sawa. Ndeni salama eh? Yeah, eh? Hey. Hey, hey, yeah. Hey.
Oya.
Oya, oya mwanetu. Ni aje hapa.
Shame.
Oya mwanangu Msuma.
Vipi babu?
Vipi?
Unazidi kunawili. Eh?
Kuna wili mwanangu?
Mm.
Sikushindi wewe Mchina.
Ah, mimi nishakuwa Mchina tena.
Darasani kwetu nani mweupe nani? Kama sio wewe.
Ah.
Sio tusumbua sumbua darasani mwanangu.
Sikiliza, kulikuwa na Juma mweupe, kulikuwa na Alamiki mweupe. Sawa, kulikuwa na yule mtoto yule anakaa kule Kijichi yule anaitwa nani yule? Yupo kama nani mambo yake ni kama line kama mtoto wa kike nani yule? Ah. Anyway, huko unafanya nini kwanza huko?
Huku mwanangu amekuja kwa mjomba.
Mjomba?
Eh.
Mjomba wako anaitwa nani?
Sio mjui mjomba wangu mimi.
Simfahamu.
Kibonge kama mimi. Miayusho miayusho.
Ah, vibonge hapa vibonge kwenye huu mji wako wengi.
Anaitwa Sultani.
Sultani?
Eh, yule mzee pale juu yule. Umjui?
Namfahamu. Si mnene hivi mweupe hivi.
Mjomba wangu sasa.
Sasa mbona mfanani wewe mweusi?
Ndo mjomba wangu. Sikia, yule anajichubua. Wewe hujui? Yule anajichubua.
Wewe unazingua.
Sisi kwetu wote yule ndo mweupe.
Wewe unazingua.
Sisi wote tunavyotuona hivi mweupe yeye.
Ah, kwa umekuja kutembea huko.
Ah, mwanangu mimi kweli nimekuja kutembea.
Mm.
Nimeshangaa kuja ukuta huku.
Ah, kawaida maisha bro. Kawaida.
Ah.
Maisha.
Maisha sawa sawa. Sawa maisha, lakini
Maisha nipo huku kuna matatizo fulani yalinileta hivi. Kwa hiyo nipo huku kidogo muda.
ina maana huku kwenu.
Ah, sasa hivi mpaka sasa hivi kushakuwa kwetu. Tanzania kila sehemu mtu ni kwako bwana. Tunaongea lugha moja Kiswahili tunaelewana. Ukienda Dodoma wapi wapi. Ukikaa zaidi ya mwaka ni kwenu tayari. Vipi kuna changamoto?
Ah, hamna changamoto.
Mm. Mjini wanasemaje?
Ah, mjini mwanangu goma gumu.
Kwa nini?
Mjini kule mwanangu, yani kodi 200,000 kodi. Mzee masiala.
Sikiza nikwambie. Tatizo mnataka makuu.
Kivipi?
Mjini sio kwamba maisha simple hayapo, yapo. Tatizo mnataka makuu. Sasa wewe maisha hayo ukapange sio chumba 200,000 sijui. Sikia nikwambie kitu. Umeona kule Mbande kule.
Kule mabondeni.
Mbande kule ndani kuna sehemu inaitwa Tambani kule.
Nikakae mimi.
Kule chumba mpaka 15,000 kina umeme bro. Unaishi vizuri. Sasa utakaa wapi?
Kwa hiyo mwanangu chuo mimi nimeenda bure yani. Yaani mimi kusoma kote na elimu yangu kakae kule mwanangu.
Hapo ndio mnapofeli.
Ah.
Kusoma na maisha vitu viwili tofauti.
Hapo mwanangu umeharibu. Sikia.
Mm.
Tutaonana muda mwingine.
Muda mwingine.
Utanichanganya. Kuna vitu havijakaa sawa.
Basi poa, mimi kwa kuwa bado upo, tutazidi kuonana, tutachonga sana. Nafika hapo juu kwa jamaa na kumcheki hapo. Tutaonana kwa kuwa bado upo. Si bado upo sana?
Mimi?
Eh.
Ah, mimi sieleweki.
Uelewe.
Yaani nikiuza hata shamba la mzee natembea.
Eh. Usiwe shamba wewe mzee atakufanya kitu kibaya bro.
Yule.
Shauri yako.
Kwa hiyo sasa ile rafiki ile swala tulilofanya babangu akijua itakuwa mtihani.
Kuhusu yule mganga. Wala hata usijali, anaweza kufanya na babako hata asijue.
Kweli?
Nikia Mungu. Haya, poa.
Haya, siku njema.
Mwakitale Mwakitale. Mwakitale Mwakitale.
Mwakitale.
Mwakitale Mwakitale.
Mwakitale.
Ochu, tegeleze tebu, unisikize kwa makini sana. Najua unashangaa kuona jeshi la wagaga gigi koko kilingeni kwako.
Ujio michawi
Najua unashangaa. Sasa ninachotaka mimi sio kitu chochote, tuachie kigoli wetu Mwakitale Mwakitale.
wetu
Mwakitale Mwakitale.
Mwakitale.
Naona umeamua kuingia kwenye maya.
Wewe ulifikiri mimi naingia sehemu ndogo? Mimi Israeli.
Kokote.
Naona umeamua kuja ianzisha vita hapa hapa ofisini Sultani. Naona umekuja na vikaragosi hawa.
Ha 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 ha.
Hawa ni vikaragosi kwangu mimi.
Vikaragosi.
Ochu, na kuonya, tuachie kigoli wetu.
Mpe onyo kigoli wetu.
Huyo naye mwembamba kama fimbo, muone. Huyo naye bonge kama vile katemwa na pipa huyo.
Yaani wewe ukimwacha kigoli basi itakuwa siji. Nimesema siji, kuja siji, nimesema siji.
Siji.
Muone, usikatike mauno wewe.
Mazombi hatukeshi.
Yeah.
Mimi katika maono Sultani, ile shamba lilokuwa na ndago lile ataenda kulima huko.
Hapo kuwa makini.
Asitutishe.
Unachezea himaya kutoka wilaya Pagani. Unajua mimi nimepataje? Unakuja lianzisha vita hapa.
Ingekuwa himaya tungeingia sisi hapa
Wewe, hebu tulia, songeni kikaragosi mwembamba kafemba. Tata baraka masala karabata sala badesa. Da.
mwenyewe.
Tara masakala badesa.
Ataelewa huyo.
Ta.
Uchawila masala wangu, uchawila. Uchawila. Uchawila.
Uchawila.
Uchawila majita wangu, uchawila. Uchawila. Uchawila masala wangu, uchawila. E bibi ndunduse, e ankulani. E bibi ndunduse, e ankulani. Ankula matunda, e ya msalaba.